Elizabeth Lema ni daktari wa nature therapy, yaani tiba kutumia vitu vya asili. Alisomea mambo ya urembo wa asili katika ngozi, mambo ya chakula na lishe, pamoja na udaktari wa nature therapy. Katika kusomea masuala hayo, alijifunza kwamba
Mwili wa binadamu ni mkusanyiko wa seli, trillion of cell, na hizo seli zinakula na pia zinakufa na zinazaliwa mpya. Na katika vitu ambavyo vinaathirika katika masuala ya urembo ni seli, lakini pia na homoni. Hivi unajua kwamba asilimia kubwa ya watu wenye fibroid ni kwa sababu ya mambo ya urembo? Matumizi mabaya ya hizo kemikali za urembo, cosmetics, imepelekea madhara mengi sana. Lakini research hiyo sio mimi tu naongea, hiyo ni tafiti kabisa, official research imefanywa, inaonyesha fibroid ni zao la cosmetic, kuanzia dawa za nywele, mafuta yanayotumika kwenye ngozi, sabuni, kila. Maana yake ni kwamba watu wengi tunatumia kemikali ambazo miili yetu inaathirika badala ya kujengwa. Kumbuka nimesema mwili wako ni mkusanyiko wa seli. Kwa kila unachokitumia kinatakiwa kiupe mwili wako uwezo wa kujiumba upya, yani seli zizaliwe. Seli za ngozi zinatakiwa kufa naturally kabisa bila wewe kujua kuna kitu kinaendelea. Siku 28 mpaka 30 zinatakiwa zitoke ziwe mpya. Sasa unapotumia kemikali ile formulation unaisababisha isiende natural way. Mwili wako unakuwa una struggle. Ndio maana utakumbuka kuna kipindi serikali ilikuwa inaongea sana, msitumie cosmetics zenye viambata sumu. Sasa kumbuka, unachokipaka kwenye ngozi kinaingia kwenye system asilimia 60. Yaani unachokipaka mwilini, unapotaka tu jasho, pores zinafunguka, na pores zikifunguka vinaingia kwenye system. Kama ni sehemu za baridi, pia pores zina tabia ya kufunguka na kujifunga kutokana na eneo na hali ya hewa. Kazi ya pores na vinyeleo ni kufanya mwili either uwe na joto au urelease jasho, lakini na mambo mengine mengi. Mfumo wa mwili, circulation mzima ya mwili lazima iwe inapata hizo pores zifanye kazi. Sasa unavyojipaka kemikali ile inaingia kwenye system. Kumbuka, hii litakuwa la kitaalamu sana, lakini vizuri ukaelewa. Tuna kitu kinaitwa tissue level. Kama kuna mtaalamu anasikiliza ataelewa sana. Kuna mishipa mingi ambayo ikifika kwenye level ya ngozi iko wazi. Na ile mishipa ina connection direct na flow ya damu. Sasa unapotumia cosmetics ambazo au vipodozi ambavyo vina viambata sumu, unajiathiri. Sasa niende kwenye main point. Kwa nini naongea haya yote? Mimi kwa miaka mingi sana nilichagua kuwa natural. Watu wengi wananiambia nywele zako unaweka nini? Kiufupi mimi nywele zangu siweki chochote, nakata, naziweka tu. Wakati mwingine napenda kuweka black ziwe na rangi nzuri, lakini sio mara zote.
Ni kitu gani kilimfanya kupenda urembo wa asili na kuacha huu wenye kemikali ambazo zipo katika virembeshi vingi vinavyotumika na wengi, hasa akina mama, ambazo si halisi na zinaweza kufanya ngozi ya mwili wa mwanadamu kudhurika?
Naepuka sana matumizi ya kemikali. Kwanza, kemikali zinakusababisha unazeeka haraka. Unapolazimisha ngozi yako, unaposugua na makemiko, maana yake unatengeneza wrinkles, unatengeneza ile ngozi kujikunja. Lakini tunaenda mbali zaidi, tunaona watu wanaungua, yaani mpaka kwenye jua akitembea ngozi inakuwa sensitive. Sasa ninachotaka kusema ni nini? Ngozi inakula. Kama unavyokula hapa hivi, tunavyosema kula chakula bora, na ngozi pia inakula kwa sababu seli ziko hai. Ni wewe, yani wewe ni mkusanyiko wa seli. Kama nilivyosema seli zinakufa na kuzaliwa. Ngozi isipokula vizuri, seli zinaweza kukugeuka. Na seli zinapokugeuka ndio tunasikia ana kansa ya ngozi. Kumbe umeitengeneza mwenyewe. Kwa hiyo unachotaka kufanya, tumia vyakula kutengeneza ngozi yako.
Ukiwa ni mtaalamu wa mambo ya urembo, unafanya nini ili kutengeneza ngozi laini na nzuri?
Mimi natumia nyanya. Sasa utaniuliza nyanya unatumiaje kwenye ngozi?
Yes, nachukua nyanya fresh kabisa, naikata. Nyanya ina vitu vingi, nitakutajia vitu viwili vikubwa vya kitaalamu. Nyanya ina lycopene. Lycopene kitaalam ni cancer prevention. Wataalamu wa afya wanaelewa lycopene inakuwa extracted au inatolewa kwenye nyanya kwa ajili ya kuwa tiba ya kusaidia watu wenye prostate cancer. Lakini lycopene kiujumla kabisa inasaidia mwili kukukinga na kansa. Kwa unapotumia kusafishia ngozi yako, kumbuka nimesema mwili wako una tabia ya kupokea chochote unachoweka kwenye ngozi. Kwa hiyo itakusaidia kujikinga na kansa. Kitu cha pili, nyanya ina vitamin C. Na vitamin C ndio foundation, ndio msingi wa kinga ya mwili. Yaani unaweza ukawa unakula virutubisho vyote, kama huna vitamin C mwilini, kinga yako ya mwili itakuwa chini. Na unatakiwa kujua hivi, unapokuwa huna kinga ya mwili ya kutosha, ziko dalili nyingi sana. Dalili moja kubwa ni allergy. Una allergy ya kila kitu. Dalili nyingine ni vidonda mdomoni, kuna machunusi. Yote wengine wenye chunusi ni sababu ya vitamin C. Kwa hiyo unapokuwa na weak immune system, vitamin C ni muhimu sana, kwa sababu vitamin C itakusaidia kujenga kinga yako ya mwili. Kwa hiyo unapotumia nyanya kusafishia ngozi, unajua mimi nafanyaje? Nakata nyanya. Ukishaikata nyanya, wakati mwingine nachanganya na vitu vingi, lakini hapa nataka niongee nyanya peke, kwa sababu ukitumia pia nyanya peke yake inatosha tu. Na napenda kufanya jioni, kwa sababu unapotumia vitamin C ni familia ya citric acid, ni familia ya acid ile ni kama, ndio maana kila nyanya ina uchachu fulani.
Ni wakati gani unafaa kutumia nyanya katika kutengeneza ngozi iwe laini na ilete mafanikio chanya na si hasi?
Ukifanya asubuhi ukichomwa na jua, inaweza kusababisha ngozi yako ikaungua kama una sensitive, ngozi ambayo ni sensitive. Kwa hiyo fanya hivi vitu jioni. Kwa hiyo unapoamka asubuhi utapaka tu mafuta yako ya natural. Unaweza kupaka cosmetic yoyote ambayo ina base ya mafuta ya nazi, cosmetic yoyote ambayo ina base ya natural kama hizo shea butter ambazo ni natural seed. Usitumie kemikali unapotaka kutumia natural. Usichanganye. Amua kutumia natural, base kwenye natural. Mafuta ya karoti, mafuta yanayotokana na manjano, siku hizi kuna mafuta mpaka ya mchaichai, viko vitu vingi, mafuta ya aloe vera. Tumia vitu natural ili kuhakikisha kwamba ngozi yako inakuwa salama. Kwa hiyo vitamin C unatumia jioni. Kwa hiyo nyanya inaweza kuwa sehemu kubwa ya kusafisha mwili mzima. Kata nyanya yako, jisugulie tu vizuri. Wale wadada wenzangu wanajua ukiingia bafuni kazi sio kuosha tu mwili, na kulisha ngozi pia.
Mbali na hilo, je, kuna vitu vingine ambavyo unaweza kuvitumia katika kufanya ngozi ikarembeka zaidi na ulivyokuwa huko nyuma?
Hii sabuni ni full chakula. Hapa ndani kuna aloe vera, hapa ndani kuna manjano, kuna cinnamon, hapa ndani kuna mafuta ya olive, lakini kuna mafuta ya mawese. Yaani full chakula. Kwa hiyo mimi ninachokifanya huwa natumia ndio sabuni yangu. Ninaitumia, ninachokifanya najipaka kwenye mwili, nakaa dakika 5 ndio naenda kuosha. Kwa hiyo nikishamaliza kujisafisha vizuri, napaka mafuta yangu ya asili. Sichanganyi chemical na asili. Na hiyo inakusaidiaje? Ina slow aging process. Hauzeeki. Unajua utafika miaka 50, utafika miaka 60, unaonekana una afya, unaonekana ni mtu ambaye uko vizuri. Kwa sababu gani? Virutubisho vinasababisha seli zako zinazaliwa kwa wakati na kufa kwa wakati.
Kuna vitu ambavyo vinafanya ngozi iwe nzuri kati ya mafuta tunayotumia kupaka ambavyo vinaendana na mwili.
Jiulize, ngozi yangu inakula nini? Kuna vitu vingi sana vinahusisha afya ya mtu. Kuna watu unawapokea wanaumwa. Nakumbuka kuna mama nilimpokea mtu mzima. Nikamuuliza tu swali, unajipaka mafuta gani? Kwa sababu alikuwa amevimba mwili mzima. Ameenda hospitali, madaktari ni kama hawana majibu. Kwa hiyo amekuja kwetu. Of course mnakujaga kwetu mkishazidiwa sana. Na hiyo nalo ni tatizo. Kwa hiyo alipokuja kwetu, nikamwangalia nikamwambia, mama, naomba uniambie unajipaka nini? Akacheka, akaona kama ni swali sio la kitaalamu au sio la kidaktari. Nikamwambia naomba ukienda kuanzia leo hizo cosmetics zako zote tupa, jipake mafuta ya nazi. Sijui kama alifuata, lakini somehow aliendelea vizuri. Kwa hiyo nataka kusema nini? Sumu nyingi zinazotu affect tunaziweka wenyewe kwenye miili yetu. Mungu ameibariki Tanzania sana ndugu yangu. Yaani labda kama macho yako hayajafunguka nitakusaidia uanze kuyafungua. Hapo nje kwako tu, wewe ukoka wako uliopanda hapo. Ungepanda yale maua ya kiasilia, yale ya kienyeji, yale ya kwetu. Tuna maua yetu fulani ambayo yanaota kwenye maeneo yetu. Kila mti Mungu aliotupa kwenye eneo tunaloishi una faida. Hapa kwangu nadhani utakuwa umeona baadhi ya maua yako kwenye garden. Mimi sipandi kitu ambacho hakina faida.
Sehemu ya ukoka ni ndogo sana. Sehemu nyingine yote lazima nihakikishe nachopanda. Nikitaka kuosha uso wangu nitaenda shambani nitachuma. Na mi aloe vera, nachuma aloe vera nalikata katikati, ndio hiyo ni usiku nimeamua kutumia aloe vera kusafisha uso, nasafisha.
Aloe vera ina umuhimu gani na kazi zake katika mwili, na unavyoitumia inaleta nini katika mwili wa mwanadamu?
Aloe vera ni anti-inflammatory, inasaidia usipate chunusi. Aloe vera inakusaidia unapata virutubisho kwa sababu pia inabeba madini, inabeba vitamini mbalimbali kutoka kwenye ardhi. Kwa hiyo virutubisho muhimu viko kwenye aloe vera. Lakini kumbuka aloe vera ni dawa kwa vitu vingi sana. Kwa hiyo unavyoitumia kwenye ngozi pamoja na kuitunza ngozi yako, aloe vera ina tabia ya kuifanya ngozi yako iwe na afya. Unaona kabisa, ushamuona mtu ana ngozi fulani mpaka vipozi vinaonekana kwa mbali, yani ngozi ina shine. Uhitaji kujifanyia makemikali ili ngozi shine.
Limao hili tunalolitumia wakati tunapika kuleta ladha kwenye chakula linahusika kati ya vitu vinavyorekebisha ngozi.
Limao lina hiyo kufanya ngozi ishine, ing'ae. Unajua kuna unajisugua sana, uhitaji kutumia limao. Nimesema jioni unapotumia drops za limao kidogo tu kwenye kidole chako ukapaka usoni kakitambaa kasafi au kakoto kidogo. Yaani unajua limao unahitaji matone mawili au matatu kwa sababu ukitumia sana inakuchoma.
Kwa mtu mwenye sensitive skin anaweza akasaidiwaje katika hili?
Na kama una sensitive skin, mimi huwa natoa elimu. Natoa elimu tena nafanyaga hata online education kwa sababu nimeona watu wanahitaji kujua hivi vitu kwa sababu tunavyo. Lakini kwa sababu hawajui wanaingia gharama kubwa sana.
Kwa wale walioharibika ngozi kwa matumizi ya kemikali, nini msaada na ushauri wako kwao?
Kama tayari umeshaungua na makemiko, ndugu yangu, nitafute tu, kwa sababu hiyo inahitaji kukufanyia analyze. Inawezekana unahitaji tiba na sio tena issue ya kujipaka nini au kuogea nini. Kwa hiyo ngozi yako ni the largest organ, ni organ kubwa kwenye mwili wako, itunze. Maana hicho ndo kifuniko. Usisahau kunywa maji, usisahau kufanya mazoezi, usisahau kulala mapema. Vitu vitatu vya msingi: kunywa maji, fanya mazoezi, lala mapema. Kama wewe ni mwenzangu wa kuingia kazini asubuhi kutoka jioni, ufanye chochote kwenye gari, nyumbani, alafu wengine wanalala kwenye kiyoyozi, madirisha hawafungui, hawapati hewa ya kutosha. Sasa mwili unajiumba vipi? Rejuvenation inahitaji pia oxygen safi. Lala kwenye nyumba yenye madirisha inakupa hewa ya kutosha.
Wataalamu mbalimbali wanasema vyakula tunavyokula ni dawa. Ni kwa namna gani mnahusisha vitu hivi?
Kuna hii mentality ipo kwamba chakula si dawa. Of course chakula si dawa, lakini chakula ni zaidi ya dawa. Labda niweke hiyo. Sababu ukisema chakula ni dawa unamaanisha ni kemikali ambayo ukiweka kwenye mdudu anakufa. Kwa sababu kazi ya dawa ni kuua bakteria wabaya, virus, kitu chochote ambacho kina affect mwili wa binadamu, maambukizi. Lakini chakula hakiendi kuua kitu chochote kwenye mwili wako. Chakula kinaenda kuupa mwili uwezo, kinaujenga mwili, kinarepea mwili wako, kupa uwezo wa kuhakikisha kwamba mwili unaweza kujilinda wenyewe. Unajenga, unaweka wanajeshi wa kulinda afya yako. Sasa kwenye ngozi, kumbuka ukienda kwenye misukumo ya sehemu zina watu wengi, kinachokufanya yale mavumbi na mauchafu yasikuaffect ni uimara wa kinga yako ya mwili. Kuna mtu akikaa tu sehemu yenye mkusanyiko wa watu wengi akatoka jasho, anapata allergy, mafua, macho, kila kitu kinawasha. Anakwambia mimi nina allergy ya vumbi, au mimi nina allergy ya joto, au mimi nina allergy. Na mtu ananiambia amehama hadi mkoa kwa sababu ana allergy. Mimi ukiniambia una allergy, moja kwa moja naenda, kuna kitu unakosea, unakula au kuna vitu unafanya vina affect mfumo wako wa mwili. Na ngozi inatakiwa iwe na uwezo wa kukukinga na hizo vitu, kwa sababu ngozi ndio kitu cha kwanza kinakuwa attacked na mazingira.
Tafiti zinasemaje kuhusiana na tatizo la fibroids kwa akina mama?
Fibroid, kulingana na ule utafiti, hiyo sio mimi tu nasema kutokana na uzoefu wangu, bali ni tafiti ilifanywa. Fibroid inasababishwa na matumizi ya aina fulani ya kemikali ambazo tunatumia kwenye nywele na kwenye ngozi. Na utafiti huu ulifanywa Marekani, ukachukua Black America na White American. White American wengine hata hawajui fibroid ni nini, kwa sababu wao hawatumii cosmetics sisi tunazozitumia. Fibroid ni kuingiliwa kwa hormones, kuingiliwa na kemikali, yani hormones zimeingiliwa na kemikali. Kwa hiyo hormones zina misbehave, zinakuwa kama zinatengeneza mtoto wa ili si mtoto kweli. Kwa end of the day kizazi kinabeba, kwa sababu hormones zinakuwa zimeingiliwa na zile kemikali cosmetics tunazotumia.
Ndio maana nasema unapoisikia serikali inashauri kwamba tumie vipodozi vyenye viambata sumu. Nakutana na wagonjwa sana na kushauri ilinde afya yako. Afya yako ndio utajiri namba moja. Usitumie vipodozi vyenye viambata sumu.
Unawashauri nini wale wanaotumia cleanser pamoja na toner?
Watu wanapenda sana kutumia cleanser na toner. Na unaweza ukafanya hivyo na natural substance, haswa aloe vera. Kama umesikia nikisema unaweza kusafisha ngozi na aloe vera. Unaweza ukaitumia aloe vera kama toner, kwamba umeshasafisha ngozi yako, kama ulikuwa unafanya maski au unafanya scrub, umeshamaliza, na hizo scrub ziwe natural. Scrub za natural ziko nyingi sana. Watu wameenda mbali wanatumia hadi mchanga wa baharini. Lakini ziko scrub za natural nyingi sana. Hata unga wa dengu unaweza kukusaidia kama maski. Angapo wanapata unga wa dengu upo mtaani. Hata unga wa ugali wa dona unaweza kukusaidia kutengeneza scrub. Viko vitu vya natural vingi. Magadi soda yanaweza kukusaidia kusafisha uso, kwa sababu magadi soda yana balance pH. Kwa hiyo ukibalance pH ya ngozi yako, ngozi yako itakaa vizuri. Kwa hiyo ni kujua jinsi ya kufanya. Maana sasa mimi huwa natoa elimu. Haikukosi chochote kujua kitu cha kufanya alafu ukakifanya kwa usahihi. Kwa hiyo hakikisha unapotumia hivi vitu, jua ni kitu gani cha kutumia mchana. Kwa hiyo unaposafisha ngozi yako, ukafanya maski, labda ndio umetumia unga wa dengu, ukaweka hapo asali kidogo, ukaweka hapo matone kidogo ya limao, ukafanya maski yako vizuri, ukajisafisha, unaweza kutumia aloe vera kama tona. Lakini sasa unatumiaje kama tona? Ndio mwenzangu hapa sasa nitakuwa siwezi madini, inabidi niendee mavyombo yangu yote hapa. Unapokuwa na tatizo la ngozi, usiangalie tu hapa juu. Angalia huko ndani. Zile layer huko ndani. Kuna layer muhimu sana ambayo iko ndani, ambayo inabeba mafuta ya kuhifadhi ngozi yako. Yale mafuta yana umuhimu sana. Na kama mfano, kama unafanya hivi vitu ninavyosema, unakula vyakula bora ambavyo ni vya natural. Jamani, nikisema vyakula vya natural lugha rahisi ni kwamba kula vyakula vyenu vya kienyeji. Maana nikianza kukufundisha mambo ya vyakula vya kitaalamu, vingine uvipati. Nikwambia tafuta broccoli, mama kijijini broccoli atajulia wapi? Lakini pale kijijini kuna magimbi, kuna majani ya maboga, kuna matembele, kuna kisamvu, kuna mchicha wa kienyeji ule mweusi. Kwa hiyo tunapenda zimamoto, tule vile vyakula vyetu vya asili. Kuna vitu hatutaka tuvisikie. Unajua kisukari mimi nimekisikia huku bwana, na pressure. Haya magonjwa sio ya moyo, nilikuwa nayaona ilikuwa ni very rare. Kwa sababu gani? Tumeacha vile vitu vyetu vya asili. Basi vyakula bora ni vile vyakula vyetu vya asili. Ukisikia mtu anakula chakula, anapika, anachemsha viazi vitamu, anaweka magadi. Kitaalamu anamaanisha anaenda kubalance pH kwenye digestive system. Kwa sababu yale magadi yana balance pH. Lakini kwa sababu kwenye masuala ya afya mambo yazungumzwi sana, yanaonekana ni ya kawaida tu. No, sio ya kawaida. Ndio maana wazee wetu walikuwa wana hospitali lakini hawakuisha. Si ndio sisi tumezaliwa. Ina maana wale wazee, bibi yangu mimi amekufa na miaka 99 nimesema. Ina maana yeye alikuwa, bibi yangu alikuwa anaenda hospitali kilomita mpaka 10 anatembea. Kwa hiyo ukizidiwa lazima ujue vitu vya kufanya pale ndani. Alikuwa hivi hivi vyakula alikuwa anatumia. Kwa hiyo unapofanya, unapokula chakula bora ambavyo vitu ambavyo vinakupa virutubisho kwenye ngozi yako, yale mafuta ambapo ndio sehemu ya seli, wewe ni mkusanyiko wa seli. Kwa hiyo sehemu ile ya mafuta inasaidia wewe uwe na natural ile light, yani ngozi inakuwa na afya. Sababu unachokiona hapa juu sicho kilichoko huko, yani ndani ndio kunatengeneza hapa. Kuna watu wanaoga akimaliza akitoka hata kama hajapaka mafuta, ngozi naturally inakuwa na mafuta yake. Sasa yale ndio unayahitaji yawe iwe ni kitu salama, na ukilisha ngozi yako vyakula utakuwa salama. Kwa hiyo kama unatumia cosmetic yote, angalia base ni nini. Nikisema base namaanisha kama unatumia lotion, inaonekana ni lotion, lakini base yake ni mafuta ya nazi, au base yake ni aloe vera, au base yake na mimi napenda sana nitumie hivi vya huku kwetu, kwa sababu vya kwetu vinakuwa na aloe vera nyingi. Unajua vitu vingine tunavipata vinakuwa vimewekwa drop, yani mtu anafyonza ka drop anaweka hivi, anakuambia nimeweka aloe vera. Sisi tuna aloe vera huku mtaani ziko tu, hata haziuzwi. Nilisafiri nje ya nchi nikakuta pande la aloe vera hivi linauzwa euro 4. Euro 4 ni karibu 10,000. Sisi aloe vera tunayapita tena, hata ukija hapa kwangu unachuma tu. Na ukiingia hata siku hizi Mungu amezoea tuna mitandao, jifunze. Watu wameshajua chemical inafupisha maisha yetu. Turudi tufanye vitu asili. Usisubiri kuumwa. Ukishaumwa formulation yake ni tofauti. Ukishakuwa na shida ya ngozi, na hakuna ugonjwa mgumu kushughulika nao kama ugonjwa wa ngozi. Sababu ukishaingia kuutoa ni mpaka utibu kutoka ndani. Basi wakati uko mzima jitahidi. Na kama tayari umeshaathirika, tutafute tu tukupe ushauri.
Na tuende nawe sambamba. Nimekwambia seli za ngozi zinazaliwa siku 30 na tiba yako inaweza ikachukua mpaka miezi 6, kwa sababu lazima ile cycle ijirudishe, seli kufa na kuzaliwa, kufa na kuzaliwa. Na hiyo inategemea kama hauna matatizo mengine, kwa sababu kama una matatizo mengine ya kiafya unatumia dawa na zile dawa zina athari, zina side effect, inawezekana inabidi utibu lile tatizo ndio uwe na ngozi nzuri. Kwa hiyo iko kazi ya kufanya. Kama ulikosea, usitake kuzima moto, rudi pale ulipokosea, rekebisha kuanzia pale ulipokosea.
Je, kuna umuhimu wa jamii kutumia hela nyingi sana kwa ajili ya virembesho?
Wako watu ambao wanakwambia mimi nataka niwe na nywele nzuri, nataka niwe na ngozi nzuri, sijui nifanye nini, sina hela. Ni matajiri bwana, ndio wana ngozi nzuri. Nope. Hivi unajua maji ya mchele yana thamani sana kwenye ngozi na kwenye nywele. Sasa kuanzia leo, unapopika wali, unaoshaga yale maji ya kwanza, yanakuwaga kama vile ni machafu yale, yaweke pembeni, utayaoshea nywele. Ukishaosha nywele zako utayafanyia kama unavyofanya maski ya nywele. Si kama watu wanafanya maski ya nywele. Unaweza ukatumia kama maski ya nywele. Lakini unaweza ukachukua mchele ukauosha vizuri. Ukishauosha vizuri, kama unautwanga au ukauchemsha ukawa mlaini, ukautwanga vizuri, ukaweka kipande kidogo cha parachichi, ukaweka limao matone mawili, ukaweka kiini cha yai, ukafanya maski ya mchele. Wanawake wa Kijapani hiyo ndo siri yao. Ndio maana ngozi za Kijapani ziko kama kioo hivi. Hata mimi nimejaribu na imenisaidia sana kuimprove ngozi yangu. Ukiangalia kama ukiingia social media yetu utaona picha zangu za zamani na sasa hivi tofauti. Kwa hiyo kuna hali fulani ngozi inaipata inakuwa ina shine. Lakini unaweza kufanya scrub ya mchele. Unaweza ukachukua mchele ukausaga ukapata unga wa mchele, ukachukua mafuta ya nazi, ukachukua aloe vera kidogo, au ukachukua bezi yote aloe vera, au ukachukua limao matone mawili, au ukachukua maji ya nyanya, hata viazi mviringo. Ukablend ukapata yale maji, ukachanganya, ukafanya scrubbing. Mchele kwa sababu umesaga, zile chenga chenga ndo zinakuwa scrub. Lakini at the same time ngozi itakuwa inakula. Kwa hiyo end of the day umesafisha ngozi yako, umeipa virutubisho na umeipa vitamini. Kwa viko vitu vingi. Bado sijaongelea manjano ambayo kila mtu anajua. Manjano watu wanajua, wanapaka manjano. Hicho ndio kitu pekee nimeona cha asili kinatumika sana. Lakini unaweza ukatumia mchele kutengeneza nywele zako. Kwa hiyo ukipika wali, badala ya kumwaga yale maji, ukishaosha nywele zako vizuri, mwaga maji, ekea maji ya mchele. Lakini watu wameenda mbali zaidi, yale maji wanayaweka kwenye friji, kila siku akiosha nywele zake anaoshea. Unakuwa na nywele fulani zenye afya. Kwa hiyo huhitaji makemiko. Na nimesema unapotumia vitu vya natural usichanganye. Kwa hiyo shampoo yako iwe ni natural base. Maana yake umeshaosha na shampoo vizuri ambayo ni natural base, alafu ndio unaosha, unafanya hiyo mask na maji ya mchele. Kwa end of the day mchele una virutubisho vingi, ndio maana tunakula tunapata afya, lakini at the same time unaweza kuwa scrub, unaweza kuwa mask na unaweza kukusaidia kuhakikisha una afya nzuri.
Jinsi gani tunapaswa kusafisha ngozi ya miili yetu?
Sasa wakati unaposafisha ngozi yako, epuka, unajua ngozi ina cycle, yani inazunguka. Ngozi ya uso ukiona hapa hivi, kuna watu hapa hivi wamevimba. Hilo ni tatizo lingine ambalo pia linaweza kusaidiwa sana na hivi vitu vya asili. Hata unapopaka makeup, hutakiwi kupaka hivi, kupaka hivi. It's not correct kwa sababu ngozi inatakiwa kwenda na cycle yake. Kwa hiyo unaona kama hapa hivi, unatakiwa ufanye hivi, alafu hapa unatakiwa urudishe nyuma kwenye nywele. Kama wewe ni mtu wa miaka 35 kwenda juu, tunaanza kukujua umekuwa mtu mzima kwa kuangalia hapa. Kwa hiyo unaweza ukaichelewesha. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja Muhindi. Kila siku jioni anachukua mafuta yoyote ya asili kama ya karoti au ya nazi au mafuta yoyote ya asili hata olive. Alafu anafanya hapa hivi. Kila siku jioni, kila siku jioni, kila siku jioni. Alikuwa na miaka 60. Lakini nikitembea naye utafikiri mdogo wangu. Nikawa najiuliza, akaniambia hii ndo siri. Kila jioni kabla sijalala, lazima uso wangu ni utreat na natural oil. Sababu asubuhi sitaweza kufanya hivi. Kwa hiyo alikuwa na muda wa nusu saa. Akishamaliza kuoga hapa, kwa sababu huku ndo tukizeeka, huku ndo kunacheza, huku ndo kunashuka na huku ndo kunashuka, hapa ndo panaanza, alafu ndo mashavu. Kwa hiyo mashavu unayafanya, unarudisha hivi nyuma. Hata unapopaka poda usifanye hivi, unalazimisha ngozi yako kushuka vibaya. Kwa hiyo unaonekana mzee kabla ya wakati. Nenda na cycle ya ngozi ilivyokaa, na hii pandisha juu na hii rudisha nyuma.
End of the day hizi zinachelewa na hapa panakaa vizuri.
Naam, mtazamaji, nataraji umeelimika vilivyo na maelezo ya mtaalamu wa mambo ya urembo Dr. Elizabeth Lema, na utafanya maamuzi sahihi juu ya vitu vya kufanya ili kuimarisha afya ya urembo wa ngozi yako. Msimulizi ni Nasma Mwambe.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.